Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Yanga kuzindua wiki ya wananchi Zanzibar. Yanga kuzindua wiki ya mwananchi Zanzibar. Nitaomba uijue taarifa hii kuhusiana na Yanga Sports Club kuzindua wiki ya wananchi huko Zanzibar. Ni kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umepanga kuzindua wiki ya wananchi wiki ya mwananchi Agasti 22 visiwani Zanzibar, ambapo kilele chake kitakuwa ni Agasti 29 jijini Dar es Salaam. Ofisa habari na mawasiliano wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa malengo makubwa ni kushirikiana na mashabiki na wapenzi wa timu hiyo, huku wakitoa misaada mbalimbali kwa jamii yenye uhitaji maalum. Hiyo ni habari kuhusiana na Yanga Sports Club. Wiki ya mwananchi itazinduliwa huko Zanzibar tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka 2021 na kilele chake itakuwa ni jijini Dar es Salaam tarehe 29, yani Agasti 29. Mambo ni moto, mambo ni fire. Yanga wameamua waanzie Zanzibar na wanakuja kumalizia jijini Dar es Salaam. Je, wiki hiyo ya wananchi, kilele cha wiki ya mwananchi, unategemea ni nani angekuwepo kama ambavyo tumeshuhudia kwa msimu uliopita, msimu wa 2020 2021, mshereheshaji alikuwa ni Maulidi Kitenge. Lakini pia tukaja kushuhudia msanii ambaye alikuwa kama msanii ambaye alitumbuiza alikuwa ni Harmonize wa Konde Gang. Lakini pia tukaja kushuhudia timu ambayo ilialikwa kwa ajili ya kuja kutesti kikosi cha Yanga ilikuwa ni Aigle Noir ya nchini Burundi. Je, raundi hii kilele cha wiki ya mwananchi unatamani msanii gani awepo? Mshereheshaji unatamani ni nani awepo na ni msanii gani ungetamani awepo? Na tukiangalia katika msimu uliopita tulishuhudia Harmonize akiingia uwanjani kwa kamba. Je, kama raundi hii ataalikwa Harmonize, unahisi angeingia kwa staili gani au kwa mfumo gani? Yote kwa yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment section. See you next, bye bye.